Siku ya kifua kikuu duniani na Dr. Kimu yupo hapa kwa ajili ya kutueleza wana Chamber Talkshow. Dr. Kimu, karibu sana na tupe maana halisi, lakini pia anza kujitambulisha kwanza.
Mimi naitwa Dr. Helman Kimu na ni mratibu wa kifua kikuu na ukoma wa halmashauri ya manispaa ya Singida.
Sawa. Siku ya leo inamaanisha nini kwa ugonjwa wa kifua kikuu?
Siku ya leo inamaanisha kwamba tunafanya maadhimisho kuhusu na kifua kikuu, kupata fursa ya kuelimisha jamii kwamba kifua kikuu bado ni janga la kitaifa na kimataifa na upo, na watu wapate kufahamu ili wajitokeze wapate kupimwa na kugundulika kwamba wana kifua kikuu watibiwe na kupona.
Aha. Dr. Kimu, kifua kikuu kinasababishwa na nini labda?
Kifua kikuu kinasababishwa na vimelea vya aina ya bakteria, kitaalamu tunaviita ni Mycobacterium tuberculosis. Ni viini vidogo ambavyo havionekani kwa macho ila kwa vifaa maalum maabara tunapofanya vipimo.
Sawa, labda kwa mkoa wa Singida, sitaki takwimu lakini hali imekaaje kwa kifua kikuu?
Kifua kikuu bado kipo ndani ya jamii. Ndio.
Sawa, unawaambia nini? Unawaambia nini wapenzi, wasikilizaji, watazamaji juu ya ugonjwa huu wa kifua kikuu, lakini pia namna ya kujiepusha?
Ujumbe wangu kabisa kwenye jamii ni kwamba wafahamu dalili za kifua kikuu ambazo ya kwanza ni kukohoa kwa muda mrefu, lakini kikohozi kinaweza kikachanganyikana na damu. Pili, homa za mara kwa mara, kupungua uzito na kutoka jasho jingi hasa wakati wa usiku. Hizo ni dalili ambapo watu wakishaziona waende kupimwa kwenye vituo vyetu vya kutoa huduma ili watibiwe na kuzuia maambukizi ndani ya jamii, na hatimaye tunaweza tukatokomeza kabisa ugonjwa huu.
Aha, sawa. Kuna dawa zozote sasa mtu akipata kifua kikuu anaweza kutumia na masharti yake yakoje?
Ndio, dawa za kifua kikuu zipo, zinapatikana katika vituo vyetu vya kutolea huduma na zinapatikana bila gharama ya mteja kutoa. Na watu wapate kuzitumia pale wanapogundulika kwamba wana kifua kikuu, na watimize dozi nzima, wasiachie katikati, ili wasije wakaanza kupata kifua kikuu kinachoitwa kifua kikuu sugu.
Nakushukuru sana.